Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa sallallahu wasallam ala rasulillah wa ba'd. Leo mada yetu, Mungu akipenda, insha Allah tutazungumza mada ya mahaba na mada ya waumini kupendana na waumini kusaidiana na waumini kuwa ni kitu kimoja kama alivyotufundisha kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hadithi imepokewa na Na'man bin Bashir, radhi za Mwenyezi Mungu zimshukie yeye, ni sahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, mathalul mu'minina fi tawaduhim wa tarahumihim wa ta'atufihim mathal aljasad wahid idha ishtaka minhu al'udhwi tadaa lahu sa'ir aljasad bisahri walhumma. Muttafaqun alayhi, imepokewa na Imamu al-Bukhari wa Muslim. Ndo ikawa hadithi muttafaqun alayhi, huwa imekubaliwa na Imam Bukhari wa Muslim. Hadithi kama hii ni ikhwatul iman, yatufundisha vipi Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akieleza namna ya waumini wawe kitu kimoja, waumini wapendane. Akatutolea mfano Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, asema mfano wa muumini kwa muumini mwenzake ni mfano wa muumini kwa muumini mwenzake ni katika kupendana kwao, katika kusaidiana kwao, katika fitawaduhim wa tarahumihim, katika kuhurumiana kwao. Akwambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mfano wa nini? Mfano wa mwili wa binadamu. Idha ishtaka minhu al'udhwi tadaa lahu sa'ir aljasad bisahir wal hum, ikiwa mfano watapatikana na ugonjwa ule mwili wako, kiungo kimoja kikawa na huma ama kiungo kimoja kikaumia, basi mwili wako mzima. Mfano tu jiangalie wewe mwenyewe binadamu, ukipatwa na jipu sehemu moja tu utasikia mwili wako mzima una homa, na ni jipu liko kwenye mkono mathalan ama kwenye mguu, ni mfano tu. Sasa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam atufundisha hivyo kwa mfano wa sisi Waislamu tuwe ni wenye kupendana na kusaidiana na kuhurumiana. Ni mfano wake nini? Ni mfano wake mfano wa mwili. Ikiwa kumeumia mwili katika kiwango sehemu moja ya mwili, mwili wako mzima utakuwa na homa. Yaani mfano Muislamu mwenzako amegusika na kifo, yatakikana sote waumini wenzake tuende kumsaidia. Ana sherehe ya harusi, yatakikana tujitolee wenyewe kwenda kumsaidia. Ana kitu ataka kusaidiwa, yatakikana sote tuwe kitu kimoja. Ndio hii ni hadithi yatufundisha tuwe ni wenye kusaidiana na kupendana. Lengine, hadithi nyingine ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, tueleze leo tumeingia katika mada ya kuhurumiana na kupendana. Akwambia arrahimuna yarhamuhumur rahman, wenye rahma wahurumiana, Mwenyezi Mungu atawarahamu. Arrahimuna yarhamuhumur rahman, irhamu man fil ardi yarhamukum man fis samaa. Sawa, ni kuwa irhamu man fil ardi yarhamukum man fis samaa, mrahamu yule aliyoko ardhini, msaidie rahma, uwe na huruma ya binadamu. Na huruma ina maana nyingi. Ukimfundisha mjinga ni huruma, ukimsaidia maskini ni huruma, ukipatanisha ndugu walioteta ni huruma, ukiunga jambo la kheri ni huruma. Huruma ina maana nyingi sana. Akwambia basi irhamu man fil ard, wataka rahma Mwenyezi Mungu wewe mwanadamu, basi msaidie mwenzako, yarhamukum man fis sama, atawasaidia, atawahurumia, atawapa rahma aliyoko mbinguni, naye si mwingine ni Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu atupe mahaba, Tuwe ni wenye kupendana, wenye kusaidiana. Ukiona mwenzako hali yake maskini, msaidie bila yeye kukwambia. Ukiona maskini yatima, usisubiri mtu aje akuombe. Kuwa na moyo wa rahma kama alivyotufundisha kipenzi chetu ambao ametumilizwa, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Mwenyezi Mungu atuzidishie kila ya kheri, atuepushie mashari, atujalie ni wenye kupendana, kuwa kitu kimoja kama alivyotufundisha kipenzi chetu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.